Specific ya kutoka Changu kuelekea Mwanakwerekwe ni mitaro ambayo tayari imemaliza, na bahati mbaya mimi ninachokijua kwa ushahidi ni kwamba wakandarasi wakati wako site wanajenga barabara ile walielezwa na wananchi, na baadaye juzi waliporudi wamekiri kwamba mitaro ile walikosea kuelekeza maji. Ni hatua gani za haraka anazochukua kwenda kunusuru nyumba za watu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Sefu, mimi kijana wangu, na huwa namuomba sana kwamba aridhike na majibu tunayoyatoa, kwa sababu hiyo site anayozungumza malalamiko ya wananchi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais huyu hapa ameshanipa maelekezo ya kutosha katika eneo hilo, na tumesha kwenda site, mimi mwenyewe physically tumekagua maeneo yote yanayo shida ya maji, mitaro imejengwa, kazi haijakamilika. Itakapokamilika ndipo utakapoweza kutuambia kwamba mitaro yenu hii haipeleki maji. Kazi haijakamilika, tuachie tukamilishe kazi. Baada ya kukamilika kazi hiyo ndio uje utuambie kwamba mbona mtaro huu haupitishi maji. Sasa hivi hata kama kuna kasoro, mkandarasi hajakabidhi na tunampa defect liability period ya miezi 12. Kama kutatokea defect yoyote aende site arekebishe. Sasa ukianza kuturembea mawe sasa hivi mheshimiwa, sio haki.
Mheshimiwa Seif Hamad Suleiman.
Recorded, tuendelee.
Tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi wakati nachangia katika eneo hili nilikuwa na hoja takribani nne, lakini moja ile ya fidia nadhani umesema tusizungumze kwa sababu na mimi ninayo kadhia hiyo katika barabara yangu ya Uondwe Nyali. Lakini sitoizungumza hiyo, lakini nitazungumza kwenye barabara ya Chake Wete ambayo imemaliza kilomita 22.1 katika muktadha mwingine. Ni moja ya kwamba barabara ile wakati wanajenga waliomba kutumia viwanja vilivyopo katika eneo la jimbo la Mtambwe kwenye mobilization ya resource na kuweka pale vifusi vyao. Kiwanja cha Kisiwani ambacho wanachezea mpira vijana na shughuli nyingine za kijamii, lakini katika kiwanja kilichopo Piki na pia katika kiwanja kilichopo Bahanasa. Viwanja hivi vyote havijasafishwa na mkandarasi ameshaondoka site, na ahadi ili kwamba kabla ya kuondoka viwanja viwe vimewekwa sawa na wananchi waweze kutumia kuendelea na shughuli zao. Nataka commitment ya serikali kwenye hilo la kwanza. Lakini la pili, hoja ya pili ilikuwa ni upasishaji wa magari katika kituo kilichopo Dole. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizungumza hili lakini sikupata majibu yote kwa Mheshimiwa Waziri, na nilizungumza mambo mengi katika eneo hili ikiwemo utaratibu uliotumika kumpata mkandarasi, lakini ni kwa nini serikali iliopt kutumia kituo kile kipya, kutumia resource nyingi, fedha za wananchi maskini, badala ya kutumia kituo ambacho kinafanana sawa sawa na kile kilichopo ZBS ambacho kilikuwa tayari kimeshakuwa installed. Kwa nini serikali waliopt kwenda kule? Lakini na ya tatu ni mfumo wa ZATSA Integrated Management System, hususan kwenye eneo la utoaji wa leseni. Kumekuwa na malalamiko makubwa kwa wananchi wa vijana wetu maskini ambao wanatakiwa kufanya mitihani kwa kutumia mfumo, lakini bahati mbaya ni kwamba mfumo huu hata serikali wao wenyewe hawajui majibu yanatolewa na nani, kwa sababu unaliona jibu ni sahihi pengine na wanajulikana kwamba hili ni sahihi, lakini mwananchi unaambiwa mtihani umefeli, na hakuna namna ya kuweza kujua kwamba usahihi ni upi, kwamba umefeli lakini usahihi ni huu, huupati. Huku ni kuwaibia wananchi maskini sana. Nataka nipate maelezo ya Mheshimiwa Waziri ni namna gani mfumo huu anautumia na kwa namna gani wataweza kupunguza gharama kwa wananchi hawa vijana maskini.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Dr. Mohamed masuala yake matatu kama ifuatavyo. La kwanza, ni kweli kwamba wananchi na hasa timu za mipira walikubaliana na mkandarasi, na hayo makubaliano yalikuwa ni baina ya mkandarasi na wananchi.
wala wizara haikuhusika. Lakini sisi kama serikali, linapotokea tatizo lazima tu intervene. Walikubaliana wenyewe. Ni kweli kuna maeneo ya Kisiwani, Piki, Bahanasa, mrundikano huo upo. Sasa tulichokifanya baada ya kuiona kadhia hiyo, tumemwandikia, na nafikiri mheshimiwa alilizungumza hili swala humu humu katika masuala ya Baraza la Wawakilishi. Tukachukua hatua ya kumwandikia mkandarasi akasafishe maeneo hayo, lakini bado hajafanya kazi. Bado tuna mkataba naye, bado tuna fedha ambazo retention tunazo za huyu bwana, tunaendelea kuwasiliana naye akaifanya kazi, na kama hatoifanya basi serikali itajua namna ya kudili na mkandarasi huyu, kwa sababu sasa amehalifu mkataba na wananchi. Lakini under worst scenario, ikitokea kwamba hakufanya, sisi wizara tunachukua commitment ya kwenda kusafisha madongo hayo yaliyowekwa katika viwanja. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ni makubaliano aliyoingia yeye mwenyewe na timu za mpira, tutambana ende akasafishe badala ya kutumia gharama ya serikali kuifanya kazi hiyo, na tunao utaratibu wa kumdhibiti katika hili. Lakini la pili, upasishaji. Nilisema vizuri sana, nafikiri sijui mheshimiwa ulitoka kidogo, lakini nilisema kwamba utaratibu uliotumika ni wa ushindani, na kulikuwa na kampuni tatu zilizoshindana, na kwa kweli process ilichukua muda mrefu. Nilisema hapa karibu mwaka mzima tunatafuta nani tutakaye mkabidhi kituo kile. Kuna kampuni moja inatoka Nairobi, kuna kampuni mbili zinatoka hapa Zanzibar. Mwisho akapata Zenji Merchandise, nilisema. Lakini la pili ni kwamba utaratibu wa ZATSA na ZBS, wazo hilo lilikuja serikalini, hilo hilo unalisema wewe, lakini ikaonekana kuna sheria mbili tofauti, sheria ya ZBS na sheria ya ZATSA, lakini majukumu pia tofauti. Wale wanasimamia viwango on imported goods, imported vehicles, hawa wana jukumu la upasishaji, periodic inspection ya kila mwaka, lakini pale inapotokea ajali kwenda kufanya inspection ya ile gari, lakini hata kufanya inspection za barabarani, roadside inspection. Hili ni jukumu jingine kubwa muhimu, na hata hiyo mitambo ina utofauti wake. Mitambo inayotumika kule ni mikubwa zaidi kuliko hata huo mtambo wa ZBS kutokana na utofauti wa majukumu. Kwa hivyo hili mheshimiwa liko hivyo, na sheria zetu hatujarekebisha ziko hivyo. Lakini suala la tatu, mfumo wa integrated management system kwenye upasishaji wa madereva. Kama kuna hitilafu za kimfumo, nitataka dokta tukae anaambie hitilafu hizo. Lakini kinachofanyika pale ni kwamba tunataka tuwatahini vijana wetu wawe madereva makini, kwa sababu tumeona ongezeko kubwa sana la ajali barabarani ndani ya miezi mitano, Januari mpaka Mei, tuna makosa ya barabarani zaidi ya 42,000, 42,000 ndani ya kisiwa kidogo kama hichi. Lakini nilisema kuna vifo karibu 123 kwa mwaka, watoto peke yake ni 15. Sasa lazima tuwe kidogo na udhibiti wa kutosha katika suala la kupasisha madereva. Isiwe holela hivi kwamba mtu anakwenda anachukua leseni anagongewa leo B, kesho C, kesho D. Haiwezekani. Lazima apasi. Na vijana wetu kutumia mfumo, mimi mwenyewe nimekwenda, wanakuwa wagumu kwa sababu baadhi ya madereva ile elimu yao ni ndogo, kuingia kujibu masuala ndani ya mfumo, kusoma road signs, elimu yao ni ndogo. Tusiwatetee, lakini tuwadhibiti. Tutafanya utaratibu mwingine kama itabidi ifanyike wa kuwatahini wale ambao hawana elimu ya kutosha badala ya mfumo, na wanafanyiwa hivyo. Kwa hiyo hili swala liko hivyo mheshimiwa, kama kuna tatizo la kimfumo, Dr. Mohamed tutakaa, tuko karibu tu, tutakaa naye atatuambia exactly wapi mfumo una dosari, tutarekebisha. Mifumo inarekebishwa, inaundwa, inarekebishwa.
Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa hilo la kwanza kwa serikali kuchukua commitment, na hili la mwisho kwamba nikae na Mheshimiwa Waziri tulizungumze juu ya jambo hili kwa sababu linawaathiri sana vijana wetu.
Mfumo ni jambo zuri sana, mimi nakubaliana na serikali, lakini shida inapokuja ni kwamba hatuna control ya majibu. Hata ikitokezea mwanafunzi kwamba mimi nimekosea wapi, sasa nipe ule usahihi, hapati ule usahihi. Hapa ndio kwenye tatizo, na mimi nitakaa na Mheshimiwa Waziri nimueleze. Lakini la pili ni kuhusiana na upasishaji wa magari pale Dole. Bado na mimi nina wasiwasi kama alivyokubali hili kwamba mifumo tunaweza kurekebisha. Kwa nini hatukuweza kukaa tukarekebisha sheria hii ya ZBS? Baraza hili ndio lililopitisha sheria, serikali inaleta mswada. Kwa nini tusingepitisha badala ya kuingia gharama na kuduplicate resources za nchi za watu maskini, tukaenda kufukua na vituo viwili ambavyo hata kama vina scope tofauti lakini vinafanana sana na mashine zinafanana sana, ukienda pale na kule ni sawa sawa. Kwa nini serikali haikulifikia kuenda kuopti kutengeneza kituo kipya na kutumia gharama kubwa badala ya kusema tulete sheria turekebishe? Hata kama wao ZBS bado watabaki na scope yao, lakini na ZATSA watabaki na scope yao, utumiaji wa kile kituo ungekuwa ni tofauti.
Mheshimiwa Waziri.
Kiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Dr. Mohamed kwa hili swali la pili ambalo bado hajaridhika kama ifuatavyo. Mheshimiwa, core business za ZATSA na ZBS ni tofauti. Zinaweza zikawa zinalingana lakini ni tofauti. Ni sawa sawa na shirika la magazeti na ZACPA. Wana kazi zinazofanana, wale wanachapisha na hawa wanachapisha, lakini core business zao ni tofauti, na hao wana operate tofauti. ZACPA wana operate tofauti na wale wa shirika la magazeti wana operate tofauti, na wana mitambo ya printing inayofanana. Kwa hivyo hiyo sio issue. Issue ni zile core function ambazo nimeshazisema. ZBS wao ni standard zaidi kwa vitu vinavyoingizwa nchini. Vikishaingizwa nchini kuna usimamizi wake, na usimamizi wake huo nao tunataka tufanye uwe integrated vile vile, ikiwemo upasishaji, lakini ikiwemo matumizi salama ya vyombo barabarani. Kwa hivyo hiyo ni core business nyingine kabisa. Mheshimiwa, naomba Dr. Mohamed akubaliane na serikali kwamba hii ni mifumo miwili tofauti, majukumu tofauti, na kwa sasa tunahitaji kwenda na ZBS, tuende na ZATSA kwa wakati mmoja.
Mheshimiwa Dr. Mohamed.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakubaliana na Mheshimiwa Waziri kwamba ZBS na ZATSA wana core functions tofauti. Ninachozungumza mimi ni kwenye kutumia kituo kile kufanya upasishaji wa magari. Sifikirii kama kina athiri core function ya ZATSA, kina athiri core function ya ZBS. Kwa nini kusingekuwa na makubaliano ya kutumia kituo kile, serikali ikaopti kwenda kutengeneza mfumo ambao unafanana kwa asilimia zaidi ya 70 au 80 na uliopo ZBS na kutumia gharama kubwa ya fedha za serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Mohamed, kwa hili tunaweza tukatumia muda mrefu sana na majibu yatakuwa yale yale. Kwa mfano ZBS kwa sasa hivi ina kituo kimoja pale Maruhubi, lakini kituo cha upasishaji magari mbali ya Dole ndani ya bajeti hii tutafungua na chengine, na tayari tumeshazungumza na watu wa Wizara ya Kilimo kule Pemba cha Manangwe tu na kituo hicho. Sasa haya ni mambo mawili tofauti. ZACPA na samahani, ZBS na hawa ZATSA ni vitu viwili tofauti, vina majukumu tofauti, na serikali kabla hata ya kulizungumza yeye tulikaa tukazungumza. Najua mimi kwamba kuna watendaji wa ZBS walikuja na option hiyo. Option hiyo ilijadiliwa kwa kina na serikali na ikaonekana kwamba vitu hivi viwili tofauti, na ndio maana vimewekewa sheria tofauti. Kwa hivyo vyote vifanye kazi kwa kutekeleza majukumu yao separately. Hayo ndiyo msimamo wa serikali. Sasa Mheshimiwa Dr. Mohamed akiniambia Hapa tubadilishe kwamba tumetumia matumizi mabaya ya serikali, sio sahihi. Naomba akubaliane na msimamo wa serikali, na mimi nazungumza kwamba huo ndo msimamo wa serikali na ndivyo ilivyokubaliwa kwa kipindi cha sasa. Tuwe na ZBS na tuwe na ZATSA, separate administration.
Asante. Mheshimiwa, ushasimama mara tatu, nadhani itoshe tena. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani dhana ya serikali ilivyokuja ni kuwarahisishia wananchi kufanya shughuli zao, na ilikuja na dhana ya kuwa na one stop center. Na one stop center.
Mheshimiwa, naomba ukae kwa sababu hatuwezi kuendelea zaidi ya mara tatu tafadhali, au nipige kura ambayo sio nzuri sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi wa hoja na utulivu wake alionyesha katika bajeti hii kwa umakini na ustaarabu hali ya juu. Hoja zangu tatu tu kidogo Mheshimiwa Waziri, na hizo umesahau na hakika umesahau. Unajua wizara kubwa hii na yote kuaminika kwa utendaji wako. Kuhusu barabara za ndani, nilisema Paje ni kituo kikubwa sasa Zanzibar kwa utalii na kivutio lazima kiwepo cha barabara, lakini hili naona umesahau na nilikuomba muda mrefu swala hili. Lakini hapo hapo kwa sababu barabara za ndani, Fahudi kuteremka chini, ile barabara inatumiwa na watu wengi sana sana, hasa wanafanya mazoezi na wengine kutoka kwa gogo la mnazi, barabara imekatika, ni kipande kidogo, ni barabara za ndani, ni muhimu sana kwa wananchi wetu, muhimu sana. Maana daktari anakuambia muhimu sana, unajua ni muhimu kweli. Hata wagonjwa hubebwa juu kwa juu, wakapelekwa chini, wakatoka kwenye mashimo kuwekwa viungo sawa. Hii ni kuombe kwa heshima kabisa ulifuatilie. Lakini vizuizi Pemba kutoka mkoani kwenda Chake, barabara kuu, halmashauri wanaweka vizuizi mageti na kuchangisha shilingi 2000. Kwa sababu gani? Hakuna njia nyingine, halmashauri wakatafuta pesa mpaka akatumia njia kuu. Ni aibu kwa kweli kwa jambo hili kufanyika. Lakini hoja ya tatu kuhusu taa za barabarani, na hili nimesahau mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika. Sina mashaka naye, najua nitapata jawabu zuri ili tuendelee.
Mheshimiwa Waziri.
Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku masuala yake matatu kama ifuatavyo. Kwanza, la barabara. Sikutaja barabara specific kwa sababu waheshimiwa wengi walitaja barabara zao na ningechukua muda mrefu, lakini hata na yeye katika suala lile majibu yake yalikuwa yapo katika fungu la barabara. Nilipozungumzia hoja ya barabara ilikuwa wapo wengi sana, pamoja na barabara ile ya Chumbuni inotokeza kule Daraja Bovu, zote zimo hizo na hizi zitajengwa. Lakini Mheshimiwa Jaku ana bahati sana kwa sababu Paje ndio barabara ambayo inaanzia ya njia 4 inakwenda zake Bwejuu. Na bahati nzuri siku tuliotembelea barabara ile na yeye mwenyewe alikuwepo na akafurahia hiyo barabara. Sasa imejengwa katika eneo lake, lakini barabara itakayotoka Tunguu kwenda Makunduchi itapita kwenye jimbo lake. Haya ni mafanikio makubwa. Ziko barabara za ndani ndogo ndogo ambazo nazo hizo tutazijenga, ikiwemo barabara ile inayokwenda katika kituo cha mafunzo cha uhamiaji. Nadhani hiyo itaanza karibuni. Kwa hivyo wananchi wote katika swala la barabara, hebu hili mheshimiwa, wasio na wasiwasi. Mipango ya serikali ipo madhubuti. Mheshimiwa Rais kadhamiria kwamba barabara zote zijengwe kwa kiwango cha lami. Kilichobaki ni muda tu, lini tutaanza kujenga barabara hizo. Hii ya Fahud kaisema hapa katika suala moja, nakumbuka tukalijibu kwamba barabara hiyo sio, sidhani kama inatumika kwa gari, lakini kuna wananchi wanaopita kwa ajili ya kwenda mazoezi kule chini. Nayo katika ujenzi ni lazima tu prioritize ipi ianze mwanzo kwa mujibu wa mahitaji. Sasa hata naye mwenyewe atakubaliana, pengine Paje tukaanze mwanzo, alafu ndo tuje tuanze hiyo barabara ya kwenda kwa watu wa miguu. Ikifika muda huo tutajenga. Ziko barabara kule Pemba ambazo Mheshimiwa Hamisa alizungumza, hata kujenga vidaraja tu vya watu kupita. Nadhani swala litakalozungumzika Mheshimiwa, muda ukifika, hali ikiruhusu, litajengwa. Mageti ya halmashauri. Kwanza mageti yanawekwa sio Zanzibar, kila mahala. Ukienda Rwanda utakuta road blocks, ukienda Uganda utakuta road blocks.
Na zinawekwa kwa ajili ya usalama, usalama wa wananchi, lakini hata na usalama wa vyombo vyenye na hao madereva waliomo. Kwa hiyo swala hili kama lina tozo za pesa, Mheshimiwa, tutakwenda kuliangalia, lakini kama road block kwa maana ya kuweka ukaguzi, kwa sababu maeneo yale yale ya Paje kumekuwa wakati mwingine wananchi hasa gari za utalii zinalalamika kwamba kuna vijana wanazivamia sehemu za Jozani. Kwa hiyo Mheshimiwa, hilo tukubaliane, tuwe na road blocks kwa sababu zinaweka usalama. Mimi mwenyewe hufurahi sana nyumba yangu ikawa karibu ya kituo cha polisi kwa sababu nalala kwa usalama zaidi. Sasa mtu anayeogopa road block, anaogopa ulinzi, pengine anaweza kuwa yeye mwenyewe ana matatizo. Lakini mimi nyumba yangu ikiwa karibu Mheshimiwa na kituo cha polisi, nalala raha mustarehe kwa sababu najua na amani.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, nimuombe tu barabara ile ya Fauli inahitaji marekebisho haraka sana, vinginevyo itakuja kuwa ni hatari, lakini na hili la tozo lipo kweli. Tuendelee Mheshimiwa.
Mheshimiwa, tunaendelea.
Kifungu P01, programu kuu ya ujenzi, programu ya ujenzi na miundombinu ya barabara, jumla programu kuu hii ni trilioni 1 bilioni 320 milioni 191 laki 5 na elfu 40.
Kifungu hicho kinakubaliwa.
Kifungu P02.
Haya Mheshimiwa, nitaanza na Mheshimiwa Abdul Ghani, ulitoa nia ku upo. Nitaanza na wewe. Mheshimiwa Shafi, Mheshimiwa Mahmud nani Shineni, we kwa sababu leo sijakusikia. Mheshimiwa Chum, kuna watu wako very common humu. Mheshimiwa Chum, Mheshimiwa Dr. Mohamed, Mheshimiwa Jaku na Mheshimiwa Sefu. Lakini tutaanza na Chum, nitampa tena Sefu, nitakuja tena kwa Mheshimiwa Dr. Mohamed, tutamaliza na Jaku. Jaku wewe utakaa mwisho tu siku zote, wala wewe una burudani yako ya peke yako. Tuanze Mheshimiwa Abdul Ghani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nimezuia P02, programu ndogo usimamizi wa utoaji wa huduma za usafirishaji na usalama, hasa hasa inayohusu mamlaka ya usafiri na usalama barabarani. Sheria namba 7 ya mwaka 2003 iliweka utaratibu wa upatikanaji wa leseni ambapo until recently ulikuwa ukitumika kwamba mtu mwenye B1 au C1 au B akikaa nazo hizi leseni kwa muda wa miaka miwili anaweza akaapply moja kwa moja leseni ya juu kwa maana ya C, D, E au G. Lakini hivi karibuni baada ya kuwa na mfumo mpya huu wa ZIMS, application portal hii, sasa kwenye module ya kuapply leseni kumekuwa na utaratibu mpya sasa. Huwezi kujump kutoka B1 au C1 au B ambazo hizi ni ordinary kwenda leseni kubwa mpaka upitie intermediary. Mfano kama una B1 au C1 au B ukitaka kwenda.